Inaitwa materia au mata na form ambayo ndio ikipa umbo. Tayari hawa ni mashemasi wao. Watasimama na sasa napata tendo la kuwavisha mavazi ambayo ni vazi lile ambalo wamekuwa wakilitamani nadhani katika ufrateli wao kwa muda mrefu, linaitwa dalmatika. Utawaona wataonekana tofauti. Hapo mafrateli wanawaaga rasmi katika mavazi, wanahama. Basi wale wanaowapitishwa mwaka mmoja wa ushemasi ndio watakaofanya shughuli hiyo ya kuwavika dalmatika na stola, ambapo sasa imevikwa pande kabla hawajaruhusiwa rasmi itakaponyoka. Na stola hii watakayovikwa itakuwa ndiyo ishara ya huduma yao katika kanisa. Namna hiyo, makofi tena kwao namna wanavyopendeza. Stola ile inavaa kutoka kushoto kuelekea kulia, ndio inavyotakiwa kuwa katika taratibu na riti za Kiroma. Na baadaye vazi linalovikwa linaitwa dalmatic au dalmatika. Naam, naam, naam. Makofi tena kwao wanapendeza. Wakati kwaya wanamalizia hapo mwishoni, kwa sababu watamaliza muda si mrefu sasa hivi tu, itafuata naam, wanatembea vizuri, wanasema imewezekana, imewezekana. Wana furaha, wana nyuso za bashasha, imependeza. Kwaya twende pamoja, tuwe tunawasiliana na huku niliko. Wawekwa wakfu hawa wakiwa wamevaa tayari mavazi yao, na sasa mwelekea askofu na kupiga magoti mbele yake ili awakabidhi kila mmoja mkononi mwake kitabu cha Injili baada ya sala.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ushike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha.